Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Watu wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwa tuhuma za mauaji ya Catherine Luzari aliyekuwa na umri wa miaka 48, mkazi wa kijiji cha Matale wilayani Magu, aliyehusishwa kuwa na imani za kishirikina. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amewataja wanaowashikilia ni Eunice Luzari umri miaka 50, Bernard William umri miaka 86, Chandaruba Maguta umri miaka 48 pamoja na Mashaka Maduka mwenye umri wa miaka 43, wote wakazi wa kijiji cha Matale, kwa kumuua mama huyo kwa kumkata shingo na kitu chenye ncha kali. Mara baada ya uchunguzi kufanyika, jeshi la polisi liligundua kuwa mume wa Catherine Luzari aitwaye Joseph Kanyasa mwenye umri wa miaka 50 alijeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu ya tumbo wakati akipambana na watu hao na kupelekea kifo chake wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Sekou Toure. Kamanda Mutafungwa ameongeza kwa kuwaonya waganga wa kienyeji wanaofanya shughuli zao bila vibali maalum, kwani wao ndio wameonekana kuwa wadanganyifu, hususan wenye ramli chonganishi kuwa chanzo cha mauaji ya kina mama.
Siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu, muda wa saa 6:30 za usiku, huko katika kijiji cha Matale kiko kata ya Bujashi wilaya ya Magu, kuliripotiwa tukio la mauaji ya Katarina Luzari miaka 48, mkulima na mkazi wa kijiji cha Matale, aliyeuawa kwa kukatwa sehemu ya shingoni na kitu chenye ncha kali na watu ambao hawakuweza kufahamika mara moja, ambao pia walimjeruhi mume wake aitwaye Joseph Kanyasa mwenye umri wa miaka 50, mkulima na mkazi wa kijiji cha Matale, kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali sehemu za tumboni alipokuwa akijaribu kupambana nao, ambaye pia alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Sekou Toure katika jiji la Mwanza. Chanzo cha tukio hilo ni imani potofu za kishirikina, ambapo Katarina Luzari alikuwa akituhumiwa kijijini hapo kwa muda mrefu kujihusisha na vitendo vya imani za kishirikina. Baada ya tukio hilo, askari wetu walifanya msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne kuhusika na mauaji hayo, ambao ni wa kwanza anaitwa Eunice Lunzali, jina maarufu Tuji, ambaye umri wake ni miaka 50, mkulima na mkazi wa Matale. Wa pili ni Bernard William, jina maarufu Machim, huyu ana umri wa miaka 86, mkulima na mkazi wa Matale. Watatu ni Maguta Chandaruba, miaka 48, mkulima na mkazi wa Matale, na Mashaka Maduka, jina maarufu Kashonele, miaka 43, mkulima na mkazi wa Matale. Chanzo cha tukio hilo ni imani za kishirikina. Watuhumiwa wote wamehojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi wetu kuwa umekamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kupitia tukio hili tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu ili ziweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Pia tunatoa onyo kali kwa wahalifu wote kuacha mara moja kufanya uhalifu, kwani tumejipanga kikamilifu kukabiliana nao na hatutasita kuchukua hatua kali za kisheria. Watuhumiwa wote ambao wamehojiwa na kukiri kujihusisha katika mauaji hayo ya kikatili yenye mwelekeo za imani potofu za kishirikina, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumeamua kuanza operation kali ya kuwasaka waganga wa kienyeji ambao wanafanya shughuli zao za uganga wa kienyeji pasipo kupata vibali. Sambamba na hilo, tunawakamata waganga wa kienyeji ambao wanafanya ramli chonganishi ambazo zinapelekea matukio haya ya kikatili na mauaji ambayo yanawakuta sana sana wakina mama. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi tunaendelea kwa nguvu kubwa kutoa elimu kwa wananchi wote ili kujiepusha na vitendo hivyo vya kikatili na mauaji, lakini kwa kuendelea kuwaelimisha waache kuendelea kuamini imani potofu za kishirikina na badala yake wafanye kazi kwa bidii na kuacha kutegemea miujiza na kuacha kutegemea mambo ya kishirikina katika kufikia mafanikio katika nyanja mbalimbali katika maisha yao.
Kwa hiyo tunaendelea kuwaonya kupitia utaratibu wetu wa kutoa elimu ya ushirikishwaji wa jamii, kupitia wakaguzi wa kata na kupitia mikutano inayozidi kuendeshwa na maafisa wa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, nikiwepo mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza pamoja na wasaidizi wangu na wakuu wa polisi wa wilaya, ambao ajenda kubwa sasa hivi katika uelimishaji wetu ni kuzuia na kukemea na kuwaelimisha wananchi kuacha kabisa kuendelea kuamini imani potofu za kishirikina.